Mchezaji bora wa mechi, ilikuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya Singida Big Star?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama salimini, na pia ulikuwa mchezo mzuri kwa Singida mzuri na kwetu pia mzuri.
Singida walionekana bora sana katika eneo la katikati kiasi cha kumfanya Ndemla kung'ara na kuonekana yeye ndo mchezaji bora wa mechi, ukiwa ni mchezaji bora mwenye nidhamu. Nini kiliofanya mmepotea katika eneo la kati na unaamini Singida walikuwa bora sana kwenye kitu gani?
Lazima nicheke. Anachekesha tu swali lake. Da, ndo kacheza uzuri, kafanikiwa mipango yake ya mwalimu imefanikiwa, akacheza vizuri.
Mchezo wako wa pili ukicheza na kikosi cha Yanga, lakini umecheza pia Singida. Mchezo leo kwako ulikuwa ni mchezo namna gani wakati unakutana na timu zote na timu ambayo umewahi kuitumikia awali, tena kocha ambaye uliwahi kufanya kazi kipindi cha nyuma kuweza mwenyewe kufaulu nao?
Kwanza kusema kweli kwangu ulikuwa ni mchezo wa kawaida tu, kwa sababu kweli nimecheza Singida, Yanga sikucheza, lakini ndo sasa hivi timu yangu Yanga, kwa hiyo naifanyia kazi Yanga, naitumikia Yanga. Kwa mchezo ulikuwa wa kawaida tu kwangu mimi.
Huenda umekuja na mguu mzuri, mechi yako ya pili unafanikiwa kuchukua tunasema ni zawadi kutoka kwa waandaaji wa mashindano. Nini unawaambia wanayanga wakitegemea kutoka kwako kwenye dirisha hili dogo na msimu mwingine inayofuata?
Tumuombe Mungu atupe uhai na uzima tu inshallah.
Mudathir, tukiangalia Yanga ina wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri hususan katika namba ambao unakwenda kuicheza wewe. Ni vipi unakwenda kupambania namba kuhakikisha kwamba mwalimu anakutumia kwenye kikosi cha kwanza?
Ni kweli Yanga ina midfield wazuri na pia mimi mwenyewe mzuri, nitapopata nafasi nitaonyesha uwezo wangu inshallah, nitaingia kwenye kikosi.
Nimesikia ukiwaulizia wale watoto wadogo, pengine vipi unaweza kuwapatia zawadi katika mpira?
Wale vijana wangu wa siku zote nilikuwa nao muda mrefu hapo, tangu nipo miezi 6 basi nipo nao vijana wangu. Haya.
Wamekupokea vizuri wananchi, tofauti wa huku na kule ni nini?
Naona maswali yako. Hilo kateni bwana, naondoka jamani. Maswali mengine msiniulize bwana. Msalie mtume bwana.
Mwambie kidogo tu ana mashabiki wa Yanga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashabiki wa Yanga kunipokea kwa moyo mmoja.
Asante.
Asante pia.